Na kaunti ya Taita Taveta ni miongoni mwa kaunti ambazo zina uwezo mkubwa wa kuzalisha samaki aina ya tilapia. Shirika moja lisilo la kiserikali linafadhili mradi wa kuhamasisha wafugaji wa samaki zaidi ya 100 katika kaunti hiyo.
Hapa ni kijiji cha Kasarani, eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Na hapa ni boma lake Adnan Mwachofi, mmoja wa wafugaji wa samaki kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Wakulima wengi wamepewa mafunzo maalum na shirika la Farm Africa linalofadhiliwa na Giz ili kupanua ufugaji wa samaki kama njia mojawapo ya kitega uchumi kwa wenyeji, haswa baada ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kazi yetu haswa ni kuunganisha wakulima wa samaki pamoja na soko ya samaki ambayo itaweza kuchukua samaki ya wakulima wetu wa Taita Taveta County kwa kilo mzuri na kwa bei mzuri, pamoja na kuunganisha wakulima wetu na wauzaji wa chakula ya samaki.
There are a lot of fingerling producers in Kenya. The thing is, there are not too many in Taita because I think the number of farmers which are here is at the moment still relatively low. So for you to set up a hatchery, I mean, you need a certain volume and certain number of clients.
Mkanga wa Machofi na mkewe Priska Saru pia wamekuwa wakifuga samaki tangu walipohamia eneo hili la Birikani.
Sasa nilipoanza mradi, punde kidogo rafiki yangu wa karibu ambaye ni Farm Africa wakaletea semina kadhaa kadhaa ambayo imenifundisha mambo mengi.
Wakati wa kwanza nilianza kuona samaki, nikauliza, lakini samaki kwani wanapewa chakula kama kuku?
Na je, ni changamoto zipi ambazo wanazipata?
Pengine shida sasa ile imekuwa chakula naye ya samaki ndio iko juu zaidi, kwa sababu unapata gunia ya 25 ya pre-grower unainunua kwa 3500.
Taita Taveta looks like a very dry area, but actually there is quite a bit of water available. Okay, maybe down here it's a bit less, but up the mountains there's a lot of water available, and aquaculture has a big potential.
Kilicho naomba kwa watu wa Farm Africa watuzidi kutusaidia na ushauri, na pia watufuatie vifaa vingine vya kuweza kutengeneza chakula sisi wenyewe. Kwa maana mara nyingi tukienda sokoni kununua chakula samaki tunakuta tumeambiwa hakuna, ama sasa nakuta bei yake ni ghali kupita kiasi.
Licha ya changamoto hizi, ufadhili wanaopata umepiga jeki biashara zao.
Aquaculture has a big potential, but it hasn't really, it has still a lot of challenges. I think farmers need to learn a bit more on, well, the technical bit, but especially also on the business part.
Kitu kingine ambacho tunafurahia ambayo tumefanikiwa kufanya ni kugundua wale wafugaji wa samaki ambao wanaweza kujitengenezea chakula cha samaki kwa wao wenyewe kwa nyumbani bila kununua, ambayo pia imeweza kupromote value chain ya samaki.
Kwa sasa wakulima zaidi ya 100 wanaendelea kupata mafunzo kutoka kwa mashirika haya ili kuimarisha ufugaji wa samaki eneo hili. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen.